Yakobo 4:17 inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni nini? Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni nini? Ni dhambi. Unaweza ukafahamu ni mema mangapi ambayo ulipaswa kuyatenda lakini hukuyatenda. Ni mambo mangapi ulifundishwa, ulielekezwa kuyafanya? Ni mambo mangapi Roho Mtakatifu alizungumza na wewe uyafanye lakini hukuyafanya? Ni wema gani uliofahamu kwamba huu ni wema napaswa kuutenda lakini haukutenda? Yale mema uliyoyafahamu na ulipaswa uyafanye hukuyafanya. Biblia anasema ulifanya dhambi. Yeye ajuaye kutenda mema na asitende, kwake huyo ni dhambi. Kwa sababu ya kutubu, kuziungama dhambi zako ni jambo la lazima kwa kila mmoja tunapokwenda kumaliza mwaka 2023. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anatoa mfano wa watu wawili waliokwenda hekaluni kusali, Luka 18 mstari wa 9. Toba ni jambo la muhimu sana tunapokwenda mwaka mwingine mpya. Lazima twende tukiwa tu safi mbele za Mungu. Usiende 2024 kama watu ambao tunajihesabia haki. Luka 18 mstari wa 9. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko wote. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, na yeye ajidhilie atakwezwa. Haleluya, haleluya. Watu hawa, huyu Farisayo na mtoza ushuru, wanaweza kuwa ni watu ambao wako miongoni mwetu. Tuwachukulie mfano wa Mafarisayo. Mafarisayo ni watu wanaojihesabia haki. Hata anaposema kwamba 2023 tunapokamilisha siku 365, nasema kama kuna mtu anasema yeye hajatenda dhambi na asimame. Anaweza kama anasema mimi sijasimama tu, lakini mimi sijawahi kutenda dhambi siku zote 365. Ni mtu anayejihesabia haki kama huyu Farisayo ambaye alipopanda hekaluni anajipa haki, wala hakuona sababu ya kutubu, hakuona sababu ya kuomba rehema. Akasema, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi sio Kama huyu mtoza ushuru, mimi sio kama wadhalimu, mimi sio kama wazinzi, mimi sio kama mtu fulani, mimi nafanya hivi, mimi natoa zaka, mimi nafunga, sio kama huyu, hata kufunga afungi. Alijipa haki mwenyewe, hakujinyenyekesha na kumwambia Mungu, wewe unajua kuna mahali sikwenda sawa sawa, naomba unisamehe. Lakini yeye hakuona sababu ya kutubu. Watu kama Mafarisayo wanaweza wakawepo wengi katika nyumba za ibada kama hivi leo, ambaye ni watu tunaweza kuwanyosha vidole watu wengine kwa sababu ya ukubwa wa dhambi ambao wao unapima, unasema huyu ametenda hii dhambi ni kubwa, mimi siwezi kuwa kama huyu. Unadharau watu wengine, kudharau ni dhambi. Sema yeye amdharauye mwenzie afanya dhambi. Kitendo cha kumdharau tu mwenye dhambi, kumdharau mtoza ushuru ilikuwa ni dhambi, lakini hakutubu. Lakini yule mtoza ushuru ni mtu aliyenyenyekesha. Natamani uwe na moyo kama wa yule mtoza ushuru, sio moyo kama wa yule Farisayo. Sema amen. Sema amen. Yule mtoza ushuru alisema na kushukuru, sema e Bwana, uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Kama Yohana anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya sisi wenyewe na twamfanya kuwa Mungu ni mwongo. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Biblia inasema mahali pengine, wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunapokwenda mwaka mwingine, mwaka mpya, tusiende kama Farisayo aliyejipa haki. Ni kweli yako mambo mazuri uliyofanya, ni kweli ulikuwa mwaminifu katika maeneo mengi, lakini hayo matendo uliyoyafanya yasikupe haki kwamba mimi sina sababu ya kutubu. Lazima useme mimi ni mwenye dhambi. Kuna mambo nilipaswa kuyafanya sikuyafanya. Lakini nikakupa muda wa dakika 1, dakika 2, nikakwambia fikiri ni mangapi ulipaswa kuyafanya hukuyafanya. Ungegundua yako mambo mengi hukuyafanya. Haleluya, haleluya. Kwa jambo la kwanza tunapomaliza mwaka na tunakwenda mwaka mwingine, twende na toba. Tumwambie Mungu, sisi ni wenye dhambi. Binafsi yako sema, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi. Hilo ni jambo la kwanza. Sema amen. Sema amen. Jambo la pili ambalo tunapaswa kulifanya napokwenda kumaliza mwaka na kuingia mwaka mwingine ni kufanya tathmini juu ya mwaka tunaoumaliza 2023. Tumesoma kwenye kitabu cha Luka, huyu mwenye shamba alimwendea mtunzaji wa shamba kwenye kipindi kama hiki, mwishoni mwa mwaka wa tatu. Ulikuwa umepita mwaka wa kwanza, ukapita mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Maanake inaonekana huyu mwenye shamba kila mwisho wa mwaka alikwenda kuangalia shamba lake, anafanya tathmini. Alifanya tathmini mwaka wa kwanza.
Hekima wanakaa chini na kufanya tathmini. Huu mwaka umekuwaje? Ni mambo mangapi nimefanikiwa kuyafanya? Na tathmini itupeleke kwenye maeneo mawili, itupeleke kwenye eneo la kiroho na itupeleke kwenye eneo la kimwili pia. Fanya tathmini ya maisha yako. Fanya tathmini ya maisha yako kiroho. Tangu tulipoanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 na leo ni siku ya 365, maisha yako kiroho unayaonaje? Je, unaona umepanda? Unaona umeongezeka? Kama tulivyosema ni mwaka wa kuongezeka, unaona umeongezeka au haujaongezeka? Je, uko pale pale au umepungua? Kagua tabia zako za rohoni. Haleluya, haleluya. Tabia, kagua vile ulivyoweza kumudu kufanya mambo ya kiroho. Ulipoambiwa kuomba, hebu tathmini maisha yako ya maombi yalikuwaje? Ni kwa kiwango gani nasema mimi nilipiga hatua katika kuomba? Kwa tunapofanya tathmini, tusifanye tathmini kama watu wa dunia wanaofanya tathmini. Wao wanafanya tathmini wakiangalia mambo ya mwilini tu, hawaangalii mambo ya rohoni. Sisi lazima tathmini yetu ianzie kwenye mambo ya kiroho. Haleluya, haleluya, haleluya. Uthamani wa maisha yetu uko ndani. Kwa unapofanya tathmini, kaa chini, tathmini hali yako ya kiroho ikoje. Tathmini hali yako ya utumishi, namna ulivyomtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni tendo la kiroho. Ulifanikiwaje katika kumtumikia Mungu? Ulifanya kitu gani kama utumishi nyumbani mwa Mungu? Kufanya tathmini kunatufanya ili kama hatukufanya sawasawa, tunapokwenda mwaka mwingine tukafanye sawasawa. Haleluya, haleluya. Unapofanya tathmini ya mambo ya kiroho, yaani unapokwenda kufanya tathmini ya mambo ya kimwili, unaweza kugundua kwamba kuna maeneo kwenye upande wa kimwili haukufanikiwa. Kilichosababisha usifanikiwe ni kitu gani? Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa nini sikufanikiwa? Waliposema ni mwaka wa kuongezeka, mbona sikuongezeka? Kiroho sikuongezeka, kimwili sikuongezeka, niko vile vile. Kitu gani kimekukwamisha usiongezeke? Kitu gani kimekukwamisha usipige hatua, wakati kuna watu na waona wamepiga hatua, wakati kuna watu na waona wameongezeka? Wao kwa nini wameongezeka, lakini wewe kwa nini hujaongezeka? Umekwamishwa na nini? Bwana atusaidie. Haleluya. Na sababu kuu za kukwama kwetu zinaweza zikawa katika maeneo mawili. Ziko sababu za kiroho, ziko sababu za kiroho.
Kwenye mambo ya rohoni kwanza, sababu za kiroho. Haleluya. Sababu za kiroho, sababu ya kwanza ya kiroho ambayo inaweza ilimsababisha mtu au itamsababisha mtu hata mwaka ujao, wakati tunasema mema kwenye mwaka ujao asifanikiwe. Sababu ya kwanza ya muhimu ni hii: kuto kufuata maelekezo. Haleluya, haleluya. Sababu ya kwanza ni kuto kufuata maelekezo ya Mungu moja kwa moja au ya Mungu kupitia mtumishi wake. Hello? Hello? Hiyo ni sababu moja kubwa ya kwanza, kuto kufuata maelekezo ya Mungu moja kwa moja au ya kiongozi wako wa kiroho, au kuto kufuata maelekezo yanayotoka kwenye madhabahu yako. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yehoshafati anawaambia Yuda, wakati huo walikuwa kwenye hatari, wamezungukwa na mataifa watatu, Edomu, Moabu na Israeli, wamewazunguka. Yuda wamekata tamaa, hawana namna ya kufanya. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yehoshafati akamuuliza mfalme Ahabu, akamuuliza, je, hapana nabii hapa miongoni hapa katika Yuda? Wakaambiwa yupo nabii anaitwa Elisha. Haleluya, haleluya. Yehoshafati alikuwa ni mfalme wa Yuda, alikuwa anamcha sana Mungu. Akamwendea akasema, twendeni kwa nabii, akiamini kwamba neno la ushindi, kufanikiwa kwetu katika vita kupo katika neno la nabii. Bwana asifiwe. Wakafunga safari mpaka kwa nabii Elisha. Siwezi kueleza yote ambayo Elisha anamwambia Ahabu, lakini Elisha akawapa maelekezo, akawaambia mambo ya kufanya. Akasema, nendeni, wakati ni wakati wa kiangazi jangwani, maji kwa ajili ya watu hayapo, maji kwa ajili ya mifugo hayapo. Wanawaza wanasema, mifugo yetu itakuwaje? Maisha yetu yatakuwaje? Na tumezungukwa na wafalme watatu wote, itakuwaje? Wakati wa kiangazi.
Je, uliishi? Tunaposema mwaminini Mungu, maana yake amini kile Biblia inasema. Haleluya, haleluya. Kwa kama wewe hukuwa mtii kwa neno la Mungu, alifundisha mwalimu hapa asubuhi kwenye Kiingereza, kwenye Sunday school, alisema mkitii, mkikubali na kutii, mtakula na starehe sana. Haleluya, haleluya. Kwa kuna maelekezo ambayo mtumishi wa Mungu anazungumza, anasema tunatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, twende tufunge. Unapoheshimu kile ambacho kimetoka katika madhabahu, unapokitii, mafanikio yako yamo katika kutii neno linalotoka madhabahuni kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Wakati wote wenzetu walipotaka kufanikiwa, walipata neno kutoka kwa nabii, walipata neno kutoka kwa kiongozi. Walipokutana bahari ya Shamu, wamechanganyikiwa, wakasema tutafanyaje hapa, tunakufa. Neno lilitoka kwa nabii, lilitoka kwa Musa, akasema nisikilizeni, msiogope. Haleluya. Na kweli walivuka. Walipokuja kwenye mto wanavuka, hata kwenda Yordani, wanataka kuvuka mto Jordan umejaa, wanataka kuingia ng'ambo, mto Jordan umejaa maji, umefurika. Wanasema tutavukaje? Kiongozi Joshua akapata maelekezo, akasema nenda ukawaambie makuhani watatangulia mbele, wabebe sanduku la Bwana, watangulie mbele, waanze kukanyaga maji wakiwa wamelibeba sanduku la agano. Ni kwa walitakiwa watii, wakafanya kama Musa, kama Joshua alivyowaelekeza. Walipoanza kuweka mguu wa kwanza kwenye maji, maji yalianza kupisha, wakavuka. Haleluya, haleluya. Wamevuka Yordan. Walipovuka Yordan, mji wa kwanza ambao takiwa kuingia ilikuwa ni Yeriko. Haikuwa rahisi kuingia Yeriko. Yeriko ilikuwa imezungukwa, ilikuwa imezungukwa na ngome, ukuta mkubwa. Sasa unene wa ukuta, hizi gari na Land Rover, Land Cruiser zilikuwa na uwezo, zinaweza zikapishana, moja inapita huku, nyingine inapita huku. Kwa hiyo ni ukuta mpana na ulikuwa ni mrefu kwenda juu, karibia futi 20 kwenda juu. Kwa hiyo haikuwa rahisi kuingia Yeriko. Wataingiaje? Mbele kuna ukuta bado. Ili Mungu kuwavusha Israeli waingie Yeriko, Mungu akatoa maelekezo kwa Joshua, kawaambie Israeli wafanye hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kweli walivyofanya, wakazunguke kwa siku 7, na siku ya 7 wazunguke mara 7. Ilikuwa ni kazi kubwa, lakini kwa sababu nabii amezungumza, ilikuwa lazima watii. Bwana atusaidie sana. Tofauti na Wakristo wa leo kwa ujumla wetu, Mtazunguka kwa muda wa siku 7. Ilikuwa ni jambo gumu kiasi gani? Haikuwa rahisi. Lakini siku ya 7 anawaambia mtazunguka mara 7. Kazi yao ilikuwa ni kutii. Yoshua 1 mstari wa 7 anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Angalia kutenda sawasawa na sheria aliyokuagiza mtumishi wangu nani? Musa. Aliyokuagiza mtumishi wangu Musa. Usiende kushoto wala kuume, ndipo utakapofanikiwa sana kila uendapo. Kwa kuna neno analo mtumishi wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Ukiona watu wanafanikiwa, hata hao wanaozunguka, wanaokwenda kwa mitume, wanakwenda kwa manabii, wanakwenda wapi, kinachofanya wafanikiwe ni vile wanavyoheshimu kile nabii au mtume au kiongozi wao amewaelekeza kufanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Liwe jambo gumu kiasi gani atafanya. Na bahati mbaya sasa kuna mitume ambao sio kweli, wanatumia fursa ya kuwalaghai watu. Kwa wengi wako wanadanganyika, wanapoteza mali zao. Lakini kwa nini wanapoteza? Wamejua kumheshimu nabii alichozungumza. Nilikuwa Buza juzi, nilikuwa naambiwa maeneo ya kule kuna nabii mmoja yupo, kama ni nabii, yaani sio, anasema anaitwa kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi. Na kuna kijana mmoja anafanya kazi pale, ikabidi nimuite nimuulize kule ikoje, akaanza kuniambia mambo ya kule. Akasema kule kumuona huyo kiboko ya wachawi, huyo nabii, kumuona hadi kumfikia yeye unatoa 200,000, na anawatenda kazi chini yake. Kwa hiyo mtendakazi anayefuatia kumuona pia kuna. Haleluya, haleluya. Tunapomaliza mwaka huu tunakwenda mwaka mwingine. Kama ulifeli, kilichokufelisha sababu ya kwanza ni kuto kufuata maelekezo yanayotoka madhabahuni. Mchungaji akisema, unasema unafanya ya kwako. Haleluya, haleluya. Na hii ndio kanuni ya Mungu. Yesu anasema waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, yoyote watakayowaambie muyashike na kufanya nini? Na kuyatenda. Lakini watu wengine wanasema awasikilizaye ninyi ananisikiliza mimi, anayewapokea ninyi amenipokea mimi.
Yanayotoka madhabahuni. Sema amen. Haleluya. Kubali kufundishwa, kubali kufuata kile Biblia imesema, ili twende tukatoboe 2024. Dhamiria kwamba sasa liwalo na liwe, iwe gumu iwe jepesi, kufa ama kupona, nitafanya nitakachoambiwa nifanye, maadamu ni neno la Mungu. Sema amen. Sema amen. Jambo la pili, sababu ya pili ya kiroho ambayo unapaswa kujitathmini ni dhambi usioitubia. Jambo la pili, kwa sababu za kiroho, ni dhambi ambayo uliitenda lakini hujawahi kuitubu. Tuko pamoja? Dhambi ni kizuizi. Ulifanya dhambi ukutubu kwa kumaanisha. Ulifanya dhambi kwamba dhambi hii napaswa nimuone mtumishi wa Mungu, ninayejua ni mtumishi wa Mungu, natakiwa nimuone nikajisalimishe. Kuna dhambi tunatubu kwa pamoja, lakini kuna dhambi mpaka twende kwa kiongozi wa kiroho, watumishi wa Mungu walioko madhabahuni, kwamba mimi nimetenda dhambi hii. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie sana. Kuna dhambi ukatubu kwa hadharani hivi, lakini kuna dhambi lazima uende ujisalimishe. Kuna mtu anaogopa, anasema mtu kama mimi niende nikatubu, niende kwa mchungaji, niende kwa mwinjilisti, niende kwa mzee wa kanisa, ili atanionaje? Ile heshima nilionayo kwake itashuka. Kumbe unazidi kujiangamiza, unazidi kujichelewesha. Lakini kama dhambi hiyo ungeitubu, yupo anatoa machozi, anasema sijielewi, lakini nilimpongeza. Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Sura ya 2 mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, haleluya, haleluya. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba. Anasema nawaandikia ili msitende dhambi, lakini ikitokea umetenda dhambi, umetenda dhambi ukagafilika, Njoo niambie tu, nitakusaidia. Wale watumishi wa Mungu wako hapa, muone mama hapa, jisalimishe. Tusiingie mwaka mpya tukiwa na dhambi tumezificha, tutakwama tena. Vinasema ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, akighafilika katika dhambi yoyote, nyinyi mlio wa rohoni mrejezeni. Mtu wa rohoni, haleluya, haleluya, mtu wa rohoni anajua kuwarejeza wenye dhambi. Mtu wa rohoni hampotezi mwenye dhambi. Ukiona wewe mwenye dhambi amepotea, unasema baba, sijui kama atakuja tena kanisani, maana nikaongea naye, labda niambia hivyo, yaani baba, nimekutana naye, nilivyozungumza naye, sijui kama atakuja tena kanisani. Sasa nafikiri ananiambia jambo nitakaweza mimi kulifurahia, na kweli namtafuta, nampigia simu, naambia vipi, najifanya sijui chochote. Mimi nikikutana na mtu najua ni mshirika, najua labda na kuna yuko mahali pa siri amejificha, mimi ndio badala yeye anikimbie, mimi ndio namkimbia. Nasema huyu akiniona, akigundua mimi nimemuona, hata kuja tena kanisani. Kwa najificha. Jamaa moja, sina ngumu, nakumbuka wewe, tuko naye kule, alikuwa mtu anakuja kanisani, akawa jamaa anakuja kanisani lakini anavuta sigara. Siku moja namkaribia, nikamuona anavuta sigara, yaani kwa hajaniona. Sasa mimi nimemuona tu hapa, na nilipoona tu kile kashika kichungi kile moshi, na mimi nikajifanya sija, nikaona huyu jamaa akigundua nimemuona hapa, ndo basi tena kanisani. Nilichofanya nikaona ngoja nimpe nafasi ya kuzima kile kichungi, nikageuka hivi. Unapoteza muda. Kwa hiyo kijana akaniambia na ndugu, akaambia baba, yule jamaa kwa jinsi nilivyozungumza naye sijui kama atakuja tena kanisa. Ashaacha kuja kanisa. Hata mimi nilikuwa nafahamu mambo yake. Nilikuwa nafahamu mambo yake. Nilikuwa nafahamu tu huyu hayupo sawa, namuelewa. Naelewa ndo huyu nitakwenda naye pole pole. Pole pole, pole pole mpaka nimfikishe. Lakini yule jamaa aliokoka sana kuliko mimi akanifukuzia. Haleluya. Mtu wa rohoni anawarejeza watu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa kama hapa una dhambi huko inakusumbua, unasema siri hii anayeweza kunitunzia ni fulani tu, ni mtumishi wa Mungu, muendee, mwambie nimekuja kwako, naomba. Na watumishi wa Mungu, mtu akija kwako akisema naomba mtumishi wa Mungu Isaya, mimi nimezini, hiyo ibaki kwa siri ya kwako. Hata mimi usiniambie. Amekuamini wewe Daudi, umeamini. Akija kwako usimwambie, iweke kifuani mpaka utakapokuja kufa. Hata usiniambie hata mimi.
Bwana tusaidie. Haleluya, haleluya. Ukagua, usikae na dhambi, itubu. Sababu ya tatu ya kiroho, pengine hukuomba sawasawa, hukuomba sawasawa, pengine hukuomba. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, lakini pengine wewe hukuomba ipasavyo. Tunapokwenda 2024, kagua namna ulivyo, umaanishe unapoingia kwenye chumba cha maombi unasema hapa nataka niombe, maanisha huko unaomba, maanisha hapa niko naongea na Baba, maanisha hapa nafanya vita na shetani. Hata kama niko ndani, kuna mtu anagonga mlango, niko naomba, atagonga mlango, hata kama risasi italia, sitaisikia kwa sababu nimekwenda mbele ya Baba, nazungumza naye. Haleluya, haleluya. Achana maombi hayo, unaomba kidogo, simu umeweka pembeni hapo, ikiingia message unachukua, unachati, unaangalia hapo, unajibu, unasema okay, tutakuja baadaye tutaonana. Simu ikipigwa unapokea kidogo, mwambie niko naomba, tutaonana baadaye. Achana maombi, hutaona matokeo ya maombi hayo. Unapotaka kuomba, simu weka pembeni, ingia kwenye chumba chako cha ndani, anza kuomba. Haleluya, haleluya. Maombi na matokeo. Unakwenda kwenye chumba cha maombi, unasema nakwenda kuomba, unaweka simu pembeni, zima simu, weka silence, vyovyote itakavyokuwa, sema nataka niongee na Baba. Haleluya, haleluya. Dr. Yonggi Cho aliwahi kusema, ninapokuwa ninaomba asitokee mtu yoyote akaja kuniambia unaitwa sijui. Ikawa akiwa katika maombi, Dr. Yonggi Cho akiwa naomba, watumishi wake wakaenda kamgongea mlango, kagonga mlango kwa muda mrefu, jamaa afungui, akagonga mlango kwa muda mrefu. Baadaye anakuja kutoka, anauliza mbona mnasemaje? Akasema rais alikuja kukutafuta, anataka kuzungumza na wewe. Akasema kamwambieni niko naomba. Haleluya, haleluya, haleluya. Rais alipoambiwa, rais wa Korea alipoambiwa ana shida, ni pasta mkubwa, alipoambiwa akasema kamwambieni ameshindwa kuja kunisikiliza mimi, kamwambieni yatakayompata, mimi ndio rais. Akasema nendeni mkamwambie, na yeye urais wake ndio umefika mwisho. Haleluya. Baada ya siku chache, sijui kitu gani kilitokea, yule rais wakati ule hakuwa rais tena. Bwana tusaidie. Haleluya. Unapodhamiria kuomba, omba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapodhamiria kuomba, nataka niombe kama Elia aliomba, kama manabii waliomba, kama kina Petro waliomba, kanisa liliomba, yakapatikana matokeo. Wewe unashindwaje kuomba? Kuna nguvu katika kuomba. Unaombaje? Badilisha namna unavyoomba. Haleluya, haleluya, haleluya. Kagua, acha kutegemea maombezi haya. Haya maombezi ni bahati nasibu. Wewe mwenyewe jenga tabia ya kuomba. Wewe ni kuhani. Pazia la hekalu lilipopasuka, maana yake na access, mimi nakwenda Nafasi gani unaweza ukaenda pale unapokwenda, na wewe pia unaweza kuenda, kwa sababu damu inayotupa kibali cha kwenda mahali patakatifu ni damu moja, ni damu ya Yesu ambayo ipo kwa ajili yako, ipo na kwa ajili yangu pia. Kila mmoja ana nafasi ya kwenda kwa Baba. Haleluya, haleluya, haleluya! Achana na maombezi, au maombezi ni bahati nasibu, lakini wewe mwenyewe omba, omba mpaka kinaeleweka. Haleluya, Bwana asifiwe. Jitenge na watu, nenda kaombe. Nilishangaa watu wa Kenya. Kenya kuna watu wanaomba tena Kenya, mimi nilishangaa nilipokuwa kwenye ule mlima maombi, niliona watu wana magari yao, magari hizi private zinapishana, karibia gari 200, 300 ziko pale. Haya nimeyapata kwa sababu ya maombi. Nikiacha kuomba, ina mafanikio haya yataondoka. Ndio maana wanaomba. Sisi tukipata tunaacha kuomba, hatuombi tena. Hata watu ambao nilitegemea, nilikuwa naona wanakuwa naombaomba na Yesu tuna hivi kama huyu si alikuwa na nikienda tu kanisani, yani nikienda huyu itakuwa ninamkuta tu yuko anaomba. Ai, kanisa kila siku, kila siku kanisa, kila siku mimi ndo nafungua mayai asubuhi, na mimi kila siku nafanya kazi ya kufunga. Sikutaki watu wanaomba, wanapishana naomba, wanapishana naomba. Tenga saa moja. Haleluya. Tenga saa moja, sema nakwenda madhabahuni pa Bwana, nakwenda nataka nikaombe, nakwenda peke yangu. Leo hakuna ibada, nitakwenda madhabahuni, nitaenda nitaomba walau saa moja niombe, kabla sijakwenda kazini, sijakwenda kwenye biashara, nitaenda niombe. Leo wako wapi waombaji? Wako wapi wanaomba leo? Bila maombi, unaishije bila maombi? 2024 dhamiria kuomba. Haleluya, haleluya. Kama unajua 2023 haukuomba, haukufanikiwa, 2024 tunayoiendea, sema nitaomba, nitapiga magoti, nitaomba, nitafunga, nitaomba pote mbali, mwili wangu utaisha, lakini nataka niombe, kwa sababu kwenye maombi yako matokeo.
Jeje mabinti walioko hapa, na wana mabinti wamekata tamaa. Ninaangalia mabinti wanapozidi kuongezeka, nasema mabinti hawa hawana ndoto ya kuolewa, na kuona mwaka unaisha. Kuna mabinti walitamani waolewe 2023 bado hawajaolewa, hawajachumbiwa. Nasema nina kibarua 2024, nasema nina kazi ya kufanya. Mama mchungaji na kazi ya kufanya, Mwambogo na kazi ya kufanya, Daudi na kazi ya kufanya. Watu hawa hawajaja kupata taili hapa, watu hawa hawajapata vyombo, watu hawa wanamtaka Mungu, wanamtaka Jehova. Hatutawasaidia kwa maneno matupu, hatutawasaidia kwa maneno makavu. Lazima katika maneno yetu iwe kwa nguvu ya kuwasaidia, kuwatoa kwenye mateso yao. Ninawaza bila Mungu hizi sadaka itadaiwa. Sioni uzuri wa sadaka kama watu bado na shida zao. Sioni uzuri wa sadaka kama wana kuna mabinti bado hawajaolewa. Sioni uzuri wa sadaka kama wana kuna wanawake hawajabeba mimba, wametamani kuzaa, hawajazaa. Hata akitoa sadaka, natamani hiyo sadaka mimi nisile. Najua hii sadaka anaitoa, anamtaka Mungu. Nami nasema 2024 lazima tutoboe. Nasema lazima tutatoboa. Nitaomba na ninyi mtaomba. Nasema nimedhamiria, nitaomba. Ndugu zangu, tuombe. Wazee wa kanisa tuombe. Na washangaa wazee wa kanisa wasiotaka kuomba, watu tutawasaidiaje pasipo maombi? Na washangaa viongozi wasiotaka kuomba, ni kiongozi gani unayependa maombi? Utawasaidiaje watu pasipo maombi? Utawasaidiaje? Lazima tuombe. Nasema lazima tuombe. Kiongozi wa idara, wewe ni mchungaji wa idara. Kiongozi wa zoni, wewe ni mchungaji wa zoni. Lazima tuombe, iwe mvua iwe jua, tuombe. Nawe omba. Haleluya, haleluya, haleluya. Omba, omba. Naangalia shida za watu, tunaangalia shida za watu, naangalia shida, naangalia vijana, nasema Mungu nisaidie, nasema Mungu nisaidie. Na anasema Mungu anakwenda kutuvusha. Nasema Mungu anakwenda kutuvusha. Tumekaa kwenye utumwa, imetosha. Haleluya, haleluya. Israeli wakiwa Misri waliongezeka, lakini walikuwa utumwa. Unaweza ukaongezeka, lakini uko katika utumwa. Unaweza ukafanikiwa, lakini ukawa katika utumwa. Mungu anakwenda kututoa kwenye utumwa huu. Mungu anakwenda kututoa kwenye mateso haya. Ndio maana nataka baadaye usiku tuje hapa usiku, tuje hapa usiku saa 4 tuje hapa. Mungu anakwenda kututoa. Mungu anakwenda kutuvusha. Nasema 2024 Mungu anakwenda kutupandisha. Tunakwenda kunywa maziwa na asali. Nasema tunakwenda kunywa maziwa na asali. Nasema hiyo tunakwenda kutoka, anakwenda kutupandisha. Haleluya, haleluya. Anasema nimekisikia kilio chao, nimesikia maumivu yao, nimeyaona, nimeona namna wanavyoteswa. Mimi Mungu nimeshuka. Anasema nimeshuka usiku wa leo, ameona mateso. Usiku wa leo Kisha kupandisha atakupeleka kwenye ile nchi njema. Haleluya. Kwa ishu ya wakati ni muhimu sana kujua kila mtu ana wakati wake. Kuna wakati, kuna watu 2023 ilikuwa ni wakati wao. Kuna watu 2024 ni wakati wa kwao. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jambo la tatu la kuliangalia kulifanya kwa haraka haraka ni kuwa na mipango. Unapomaliza mwaka, namaliza mwaka na kwenda mwaka mwingine, lazima uwe na vipaumbele. Ni mambo gani unataka yafanyike 2024? Panga. Kupanga ni kuchagua. Weka malengo. Kuna watu hatuna malengo, tunaishi hatuna malengo yoyote. Tunapomaliza mwaka lazima uweke malengo. Sasa 2024 lazima nitaanza na hiki, Mungu afanye hiki, afanye hiki, afanye na hiki. Ukishafanya hayo ndipo utajua kuyaombea na kumkabidhi Mungu. Kwa tunapomaliza mwaka unaenda kuanza mwaka mwingine, orodhesha mambo ambayo ni kipaumbele chako. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Usipopanga utafanya chochote. Usipopanga hautakuwa na nidhamu katika muda. Usipopanga utanunua chochote, utafanya chochote kwa sababu una mipango. Ukiwa na mipango, mipango inakufanya uwe na nidhamu ya muda, uwe na nidhamu ya matumizi. Hutanunua chochote kinachotokea mbele yako, haitawezekana. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Mipango na kufanya uwe na nidhamu, hautapoteza muda ovyo. Kuna watu wana kazi ya kupoteza muda, ni kwa sababu una malengo. Mwenye malengo hapotezi muda. Mwenye malengo ana nidhamu katika matumizi yake ya pesa. Haleluya, sema amen. Kuweka malengo ili utakuwa unafanya tathmini kila baada ya miezi 3, unafanya tathmini kila baada ya miezi mingapi unafanya tathmini. Jambo la nne ambalo ni la muhimu kulifanya tunapomaliza mwaka ni kumshukuru Mungu. Sema kumshukuru Mungu. Sema kumshukuru Mungu. Ya, ni vizuri kumshukuru Mungu, na kwa jinsi hiyo kesho itakuwa ni ibada maalum ya kumshukuru Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mtu yote ambaye anaamini kwamba kumaliza siku hizi 365 ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, kesho saa 4 atakuwepo hapa. Lakini yeye ambaye anafikiri amemaliza ni kwa akili zake, ni kwa ujanja wake, yeye kesho atakuwepo, ataendelea na shughuli zake. Walawi 23:23. Walawi 23:23 nasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, kutakuwa na kustarehe kabisa kwenu, ni ukumbusho wa kuzipiga baragumu, ni kusanyiko takatifu. Msifanye kazi yoyote ya utumishi, nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Mwezi wa saba unaotajwa ulikuwa ni mwaka mpya wa kiserikali kwa Wayahudi. Walikuwa na mwaka wa kidini ambao ulikuwa unaanza wakati wa Pasaka kati ya mwezi wa tatu na mwezi wa nne, lakini kulikuwa kuna mwaka mpya wa kiserikali ambao ulikuwa unaanza kila tarehe 1 ya mwezi wa saba. Ndio maelekezo Mungu anasema ilikuwa inaitwa siku hiyo inaitwa ni siku ya kupigwa baragumu. Siku hiyo itakiwa watu wote tarehe 1 ya mwezi wa kwanza hawakutakiwa kufanya kazi yoyote. Ni siku ya kustarehe, ni siku ya kwenda nyumbani kwa Bwana pamoja na sadaka. Kwa sisi tunapoipuuza tarehe 1 na kufanya mambo mengine, tunapuuza yale Mungu Wewe je, umefanya nini? Kuna kitu gani kinachoweza kukupa jeuri kwamba mimi hata nisipoenda mimi nimestahili, hii ni haki yangu, kumaliza mwaka ni haki yangu, ni kwa sababu ya sadaka? Jiulize, kuna watu wametoa sadaka nyingi kuliko ulizotoa wewe, lakini wameona. Kuna watu wamejibiwa, wao hawajajibiwa, tena ni bora, wanatoa sadaka kuliko wewe unavyotoa. Wao wamejibiwa, yeye hajajibiwa. Lakini Mungu anataka kesho uwepo hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama angehesabu maovu tuliyoyafanya, makosa tuliyoyafanya, kama angeyahesabu, nani angekuwepo leo hapa? Hii ndio sababu ya kuja kesho kumwambia nimekuja kukushukuru. Umefanya biashara, umefanya kazi, pengine unaona sijafanikiwa, mimi sioni cha kumwambia Mungu asante. Cha kumwambia Mungu asante kipo. Uzima ulionao, afya ulionayo yatosha kumwambia Mungu asante. Kesho Mungu anatarajia kukuona katika ibada ya kumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema atoa dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Utakuja na sadaka ya shukrani. Hello, hello, sadaka ya shukrani ya mwaka. Haleluya, sadaka ya shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa kuimba, tunamshukuru Mungu kwa kusema, lakini hatua ya tatu tunamshukuru Mungu kwa kutoa sadaka za shukrani. Mungu alikutendea hata kama uliwahi kutoa sadaka ya shukrani 2023 hii kwa ajili ya jambo fulani. Hii tunatoa sadaka ya shukrani kwa ujumla kwa mwaka 2023. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila mtu atoe kwa kadiri ya baraka Mungu alizombariki. Haleluya, haleluya. Usije kutoa, toa sadaka kwamba hii sadaka inafanana na kubarikiwa kwangu, lakini sadaka hii ni sadaka ya mwaka ya shukrani. Sadaka ya mwaka ya shukrani huwezi kuifananisha na sadaka unaotoa wakati wa kumshukuru Mungu hapa Jumapili. Halo, halo, huwezi kuifananisha na hiyo. Ifanane na kufanikiwa kwako, lakini ifanane na sadaka ya shukrani ya mwaka. Kwa hiyo ni shukrani yangu ya mwaka.